Queens Podcast. Of course, karibu sana. Mimi naitwa Mwende Macharia. Of course, exclusive right here on Future Live. I'm telling you, this is the future. And guess what? Today it's the girlfriend's edition. And who better nimlete kwenu other than the best fashion designer who happens to be my best friend, Lilian Mbithe Maundu. Yay! Some mucho mas tafadhali, some mucho mas. Ti karibu ningi.
Asante ndu.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante.
This is your favorite wine. Ama mimi ndo nimekuintroduce. Sifa zinirudie.
Huwa tunaenda unanichagulia. Nakwambia, "Can you choose for me?" Maanake sijui.
Nimekutoa kwa zile za chini nikakuintroduce hizi za matajiri.
Umenileta.
Sasa
Yeah.
how are you, mambo?
Naendelea poa mama. Yeah, I'm doing well.
Yani can you imagine leo tunafanya show pamoja like you're my guest.
Na tumekuwa tukitafuta.
Wajua unakuanga crew.
Nakuwa crew, yes. And then now crew amekuwa guest.
Because wanasemaga God's time is always the best.
Sure.
God's time is always the best.
It's always the best, yeah.
So, karibu sana. This is the Queen's Podcast. Of course, nowadays you're on Future Live.
Asante. Thanks for the invite. Thanks for the invite, yeah.
So, kwa watu ambao hawakujui, labda wamekuona mimi nikikupost, wametuona sisi labda tukitembea pamoja, wanajua ni rafiki ya Mwende.
Yeah.
Wewe ni nani? Who is Lilian Maundu?
Lilian, I'm Lilian Mbithe Maundu. I'm a fashion designer, stylist.
Yes.
Now, I'm a mother of two girls. Yeah. Na nimezaliwa Kibwezi. No, our ushago is Kibwezi. I was born in Taveta, raised in Taita, schooled in Taita primary. Part of primary kidogo Kibwezi. And then now nikarudi tena Taita.
Kuna wakati ulisoma Kibwezi wewe? Ulikuwa unavaa uniform aina gani?
Nilisoma Kibwezi miaka 3.
Uniform maana pale uniform pale Ukambani pale.
Pale uzuri iko ile yellow na green.
Ilikuwa wajua kuna moja ilikuwa inavaa pink and green.
Yes. Kuna sometimes wanavaa pink and green. Hiyo inaitwa Dua Primary iko huko.
Ulikuwa unavaa ngapi?
Pink and green inaitwa Dua. Dua is a big size of estate in Kibwezi.
Mbona huko kwa sababu si Ukambani mimi okay, huko kwingine nimetembea lakini Ukambani naona kwa hizo colors. Unasikia blue and maroon, pink.
Yes. Alafu anaweza vaa maroon and green.
Kwa nini hivyo?
Shati la green.
Wewe ni fashion designer, nani anakam who comes up with those?
Bi jamani, Wakamba na colors.
Maanake mimi nimetembea tembea huko kwa Adobanyo basi sioni hizo colors, lakini hapa kwa tu.
Wakamba na colors. Yes. Wakamba wanapenda vitu shouting. Sijui ni kwa sababu ya maembe.
Yes. Yellow and green.
Yes.
Nimekumbuka moja ilikuwa inavaa yellow and green.
Yes. Kuna moja ilikuwa inavaa yellow and green. Dua Primary ilikuwa inavaa pink and green.
So Taita, turudi Taita.
Yes.
Because watu wengi mimi nakumbuka so tumesoma na yeye high school, and for many people hata waleo bado wanakuconfuse, wanafikiri wewe ni Mtaita.
Watu wanafikiria mimi ni Mtaita. Even how I, hata vile naongea my accent kidogo tu watu wafikiria mimi ni Mtaita.
So how did you find yourself in Taita?
Babangu alikuwa anafanya Taveta and I was born in Taveta that time.
Ah.
Alikuwa anafanya na Ministry of Works. Yule ni architect, Mzee Maundu, architect yule.
Oh. Mzee Maundu yule.
So alikuwa anafanya kwa Ministry of Works and then akasoma soma kidogo, akakuwa promoted, akapelekwa Taita Wundanyi.
Ah.
So now primary school tulianzia Wundanyi, a school called Nguraru Primary.
Oh. Oh.
Me and my siblings, yeah.
Okay. Okay.
So tukafanya fanya kidogo and then Mzee Maundu akaamua ku invest huko nyumbani Kibwezi.
Okay. Ndio mkapiga pale.
Sasa akaenda akajenga yeye na bibi yake. Wakajenga huko, then we moved there. Yeye akaachwa akifanya kazi. Then that time he was moved to Mombasa.
Okay.
Yeah, hizo transfer.
Mombasa tunasema akapigwa transfer.
Akapigwa transfer. Alikuwa anafanya municipal.
Manispaa, manispaa.
Yeah, municipal. So alikuwa anafanya kwa public works. Yeah, as the head.
Okay. All right.
Yeah.
Maisha ya kulelewa kwenyu ilikuwa namna gani? Kwa life you see by the time unasema babako alikuwa anafanya kwa Ministry of Works, inakaa kama maisha yenu yalikuwa kidogo yako juu mali.
Yalikuwa sisi hatukuwa na shida, sisi tulikuwa tunaishi maisha mazuri. At least we never lacked a thing. My dad used to provide everything. My mom was a tailor also. Yeah. Alikuwa anatushonea sisi school fees, school uniform zetu anatushonea.
That's where it comes from. Ah, alikuwa anashona mwenyewe.
Christmas twashonewa manguo ya gorofa gorofa gorofa. Yeah. So she used to do us our outfits.
Oh.
Alafu babangu sasa ni architect. Sasa tunaona nimetokana kwa watu wa creatives. That's why now niko kwa creative economy.
Ah, umetoka uko kwenye creative economy. Creative economy.
That's why sasa mimi mwenyewe ni designer. Yeah.
Ah, so kazi ambayo unafanya wewe sasa hivi, it's totally inspired by your mother ama kuna mtu mwingine wa ziada?
It's totally inspired by my mother, but now more so my dad noticed that talent.
Oh.
Yeah, my dad noticed. Mi sikuwa nataka, nilikuwa nataka nikimaliza shule niende nifanye mambo ya I was good in biology and chemistry.
Nakumbuka bio.
Bio.
Ati watu walikuwa wanatumwa kwako.
Guru.
Watu walikuwa wanatumwa kwako tukaeleze reproductive system, heart, respiration.
The eye, I could tell the heart. So nilikuwa nafikiria nikimaliza I do, sikujua nifanye nini, but I wanted to do anything to do with chemistry and biology.
Okay.
So maybe daktari.
Wewe uko daktari, uliwaza hiyo? Ama sasa hivi unafikiria?
Sikuwaza, lakini yani hiyo hayo masomo yani yanalingana hivyo. Yeah. But mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa DJ. Nishakwambia.
Hapana, mama yako alikuwa magumu kwa sababu mimi sikumbuki hata ndoto yako hata moja. Mimi at least wewe unajua ndoto yako. Unajua kuna wale marafiki zetu hiyo time tunajua kuna Priscilla, Priscilla atakuwa mwalimu. Unajua kuna marafiki hivi akina DJ. Wewe mimi sielewi unataka kuwa nini.
Manake leo niko kwa entertainment. Kesho kwa debate, naweza kwa politician.
Lakini alafu ulikuwa unaokoka sana high school. Tutarudi hapo. Turudi kidogo nyuma. Mbona ulikuwa unaokoka sana rafiki yangu? Ulikuwa unaokoka every other weekend challenge.
Wajua.
Oh, unajua sasa zile watu wa weekend challenge wanakuja, wanawapiga guilty. Wanawapiga guilty.
Unapigwa na guilt, unamrudia Mungu.
Sasa unajua sasa mimi kama CEO leader, chair lady, assistant, niko pale niko hallelujah.
Yes. Yes.
So who wants to come back to Jesus? Because wamekuwa wakienda entertainment, sijui nini nini, nikifungua jicho hivi kukuta pale.
Unatulead. Manake kwa entertainment Saturday singekosa.
Wazazi wako wakikulea like let's talk about religion and your parents. Ulikuwa mtoto wa kwenda kanisani sana ama ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tunakwenda kanisa sana. Kwenda AIC.
Really?
Yes. Na Christmas nilikuwa pale nikisoma. Unajua kuna Christmas huko unaambiwa ule mtu hajaikosa Sunday school hata siku moja anapata zawadi zake. So unajua kila mtu alikuwa hataki kukosa ndio upate zawadi. And then now we had those Bible verses to recite and then dramas.
Oh.
Tulikuwa huko sana.
Kwa hiyo umelelewa kanisa kabisa AIC.
Mimi nimelelewa kanisa AIC na usipoenda ulikuwa unatandikwa sana. So it was a must. Yeah.
Okay. Kuanguka ulianguka lini?
Sita blame Ruto, lakini
Jamani, ulianguka lini katika wokovu?
siwezi sema nilianguka. Nilimjua Mungu sana na ni sasa ukijua Mungu jamani.
Oh. Unavyosema ulimjua Mungu inamaanisha nini?
Nilimjua Mungu because I know ile kitu naweza sema about God.
Yeah.
God never fails. Yeah. Amenitoa mbali. I think utaniita tena for this one now.
Uje uhubiri.
About God.
Uje uhubiri sasa.
Nije nihubiri. Yeah, about God. Yeah.
Okay. Kwa hivyo unasema uhusiano wako zaidi uko very personal with God.
Me, I am very personal with God and I believe everything that has happened in my life ni Mungu amekuwa akialign. Yeah.
Okay.
I believe in God so much.
Speaking of Okay.
Yeah.
Aya, basi kwa wale waliofikiri umeanguka unajua.
Si kuanguka mimi.
Tukirudi nyuma unasema umezungumza masuala ya mama yangu alikuwa, mama yangu alikuwa. Kuna mtu anaweza jiuliza mamake alienda wapi?
My mom passed on when we were very young.
What happened?
We are three. I have two other siblings. My elder sister, then mimi ndio second born, and then I have a brother who's a last born.
The middle child.
The middle child, wale second born ambao hawasikii ndio sisi. Yeah. So my mom passed on. Ilikuwa heart attack. So it was so abrupt, eh?
Pole sana.
Hatukuwa si ugonjwa. Alienda tu akagonjeka tu, alishikwa na attack and then that was all. So hiyo kitu ilitugonga sana. And after her death, that is why singeweza kukaa kule peke yangu. I was afraid, naogopa, nasikia.
Ulikuwa unaishi wapi? Sasa mko Taita ama mko Kibwezi?
Tulikuwa sasa tunakaa Kibwezi, and then after her burial, my auntie who used to work in Taita akanichukua.
Oh.
So nikarudi tena Taita na nikarepeat.
Ukarudi tena Taita.
Ilini affect mpaka nilirepeat primary. I repeated tena because I was not performing well in class. Nika repeat tena tukamaliza. That's why now I ended up kuitwa Matuga.
Unajua umesema wewe ni mtoto wa katikati. Of course I know your sister Vicky na Kelly.
And Kelly. Yeah.
Kupata, unajua mimi my mom passed on, mimi nilikuwa first born.
Yes.
So I had to take lead, I had to take initiative, katika familia yetu. Yaani ilibidi ni rise kama almost like mom, big sister.
Yeah. You have.
So kwako wewe, how did that, hiyo transition ilikuwa namna gani?
Kwangu ilikuwa ngumu, singeweza. Mi hata nasemanga ningekuwa first born sijui ingekuwaje. Because it really ili ni crash, ili nimaliza. My sister was so strong. Yeah. Sister yangu ni strong mpaka saizi, yani huwa ndio kama mamangu. Yeah. Yeah. She's like my mom. Then my brother pia ilimuaffect sana.
Okay. Baba naye alicheza nafasi gani pale?
Ilimuaffect sana. Hey, my dad was very caring. Yeah. Lakini pia ilimhit.
Yule mzee ilimhit.
Yes.
Yeah.
Unavyosema ilimhit vipi?
Ilimhit mpaka I even believe saizi, I live with him, eh? Atawajua wewe mwenyewe pasta wake.
Mimi ndo mchungaji wa Pastor Mzee Maundu.
Huwa unakuja mchungaji wake, yes. So aliachwa na bibi yake akiwa 38 years.
Ah, wewe, that is young.
Yeah, he was very young. Yeah, he was very young.
Wow.
Yeah, he was 38 years. Akamanage kutu raise like for 5 years. At some point alikuja akapata bibi. Bibi naye kuna vile sijui what happened, like 2 years then wakawachana.
Nakumbuka, nakumbuka. Nakumbuka. Kulelewa na baba peke yake, maisha ya kulelewa na baba peke yake ilikuwa namna gani kwako?
For me naweza sema what I can say about my dad, eh? My dad aliplay, yani ni kama tulikuwa na mama. Yani he tried his best. He tried his best kwa sababu vile alitushikilia hatukusikia kama we are lacking anything. As much as mama yetu alikufa, but he was there for us. Yeah. It really affected him mpaka saizi ni mgonjwa. Eh? Ni mgonjwa, he's on dialysis, so ilimletea diabetes, hiyo kufikiria fikiria mingi at a very young age, eh? At 42 he was diagnosed na diabetes. Then after like 5 years akapatikana na high blood pressure. So ika mess up kidneys. Tukaanza kutreat mambo ya kidneys. Then ikakuja kidney failure. So he's on dialysis for the last 4 years.
Okay. Inakuwaje kuishi na baba ambaye anaugua? Sababu najua unaishi naye.
Hey! Hey!
Yes. Because you are the primary caregiver.
It's not easy. It's not easy. But do you know what? I think I'm the strongest of all. Mimi nimemanage kukaa naye miaka 4. My sister tells me, mimi ningekuwa naishi na mzee, ningekuwa mshanizika. My sister cannot.
Wewe imekuaffect aje? Has it made you a better person? Imekufanya strong, imekufanya nini?
It has made me more responsible na ikanifanya nikuwe very caring. So before I leave for work, I usually go to his bedroom and check on him. Yeah. Kwa sababu unajua mtu sometimes akitoka dialysis, he's down. And then ukiwa mgonjwa, immunity iko chini. So leo akishikwa na kama mafua kadogo tu, ako down. And then sasa namu encourage. I usually encourage him. I tell him, you just tell him you'll get through this. You'll get through this. We are praying. At least anasikia, sometimes hizo ni very chronic diseases.
No, it is a chronic disease.
Lazima. Yeah, it's a chronic disease.
Mambo ya kidney failure.
Dialysis huwa ni 4 hours. 4 hours. Unatolewa damu, inakliniwa, inakliniwa, inarudi.
Na anafanya hii twice per week.
Twice a week. Yeah, twice a week.
You're strong. You're strong, my friend.
Mama, niko strong mama.
Uko strong.
Ninaomba baba, lakini nashukuru Mungu, you know what?
And that deserves a seat.
God has really been there. Yeah.
Turudi nyuma, wewe kama fashion designer. Unajua nakumbuka so hiyo time tumemaliza Matuga Girls. By the way, a big shout out to all the Matuga Girls.
Matuga, MTG, MTG, MTG.
Sasa unajua ala MTG. Alafu hizo kila mtu mwanzo hatujaongea mambo ya Matuga. Matuga sisi watu tunaita mama kadogo.
Ninakwambia mama Matuga na chana na Matuga we. And then wacha watu wajue pia we were the best English students.
Oh yes, mimi nilikuwa red, yeye alikuwa green.
Yes, sisi. Green.
Yes, and I was the best in red class na yeye alikuwa best.
Green.
Tafadhali msifikiri tunaongea hivi.
Na tukianza kuongea kizungu hapa.
Hii show inavunjwa, inavunjwa. Like everybody goes home. So and we were calling each other mama kadogo.
Mama Kadogo. Hata sijui jina ilitoka wapi.
Hata sijui unajua tulikuwa tuna, I usually tell people there's only one person ambaye naongea naye Kikamba.
Mama Kadogo.
Because people ask me, unaongea Kikamba?
Inatoka.
Then I'm like, there's only one person naongea naye, because watu wengine wakiniongelesha inakatika.
Alafu unaisikia, inaingia.
Yika.
Alafu inakuwa consistent. Hawezi, haikatiki.
Iweza kuimbwa the what we also and tulianza hapo Matuga Girls.
Yes.
Because and I think tulikuwa tunajokeana sana. Sasa tunaanza inya kadogo, inya kadogo.
Inya Kadogo, wamukiata.
Tuna act. Tuna act.
Tuna act, tuna act.
Hiyo ku act hivyo mpaka people thought we had children.
Si ndio?
Uliniambia dada yako alikuwa anafikiri mimi niko na mtoto.
My sister still calls you Mama Kadogo. Hata akinipigia simu anasema Mama Kadogo anaendeleaje?
Kwa sababu tulitenda sana Mama Kadogo all our high school times.
Yeah.
So swali langu ilikuwa hili. Ngoja nianze na hili la high school. When you are in school, where you are a very rounded woman, round woman. Ulikuwa hujui kama sasa nikakuja.
Round, lakini round.
Na ulikuwa hivi, na hii ndio riji kwa sababu tukiwa high school, kwa sababu nakumbuka ulikuwa unakuwa paired na msichana fulani.
Yes. Hii si ile ya kutengeza.
You know, when did you realize like you're very rounded, wewe uko tofauti, watu wengine, not kila mtu ako hivyo.
Mimi sikuwa najua. Oh, mimi sikuwa najua. Hata saizi
Ai, wanya nagu. Hujui hapo hivyo.
sijui jamani, mimi nakuwa compared, nakuwa compared na watu.
Ulijua lini? Unaambiwa majina.
Mpaka sometimes niko huko tuko wajua zile dorm zetu kuna Harambee, kuna Jamhuri, kuna Kenya One. So mimi I used to be in Kenya One. Mtu ako huko Harambee, Lilian Hips, mpaka nashangaa.
Wewe ulijua lini? Hivyo wakikuita tukiwa Matuga Girls ama tangu primary?
Niko Matuga Girls. Mimi zilikuwa broad sasa hiyo nikiwa nilivyoingia high school, yeah.
Okay, ulivyoingia high school.
But sijui primary I was too so tiny. Tiny sana, yeah.
When people, kwa sababu mimi nakumbuka na kazi yangu fulani, sasa tulivyoanza hizo kukua kubalee hiyo unaanza kugain shape nini nini, yeye alikuwa anaogopa hata kutembea.
Yes.
Nakumbuka tukiwa Diani, unajua zile saa zingine tunatembea kutoka Diani labda kutoka huku juu huku msikiti Nuru twatembea.
Wenyewe mjifunga leso. Mjifunga leso.
Sasa yeye she used to get very uncomfortable when we were going with her, sababu watu wengi wanamuongelesha, unajua vijana hiyo time is like six, six, sijui nini. Wewe ilikuwa experience yako namna gani? Did you
Mimi, for me, wajua mimi huwa sijali nikitembea. But now sometimes huwa nafika mahali naona watu kama tukienda out nikikaa chini watu wanafikiria mimi ni mtoto. Nikisimama.
Ilikuwa inakufanya usikie uncomfortable ama ulikuwa unasema yeye nayo?
Mimi nilikuwa sisikia uncomfortable chochote. Nilikuwa sisikii.
Ah, rafiki, enjoy.
Hey, rafiki yangu. Na enjoy kwa sababu nikitokelezea watu, oh sister, ama watu ama impe, kwa sababu nakumbuka ile time watu wanasema sijui kuna wakamba fulani wanasema kuna sabuni inapakwa ina
Oh, wana sabuni. Lakini sasa unajua kuna vitu zinapakwa mafuta, watu wanakunywa.
kuna vitu ya kuna magodoro pia watu wanavaa.
Ngoja nikuulize. So, does it bring you a lot of attention, male attention? Kuwa a very well-rounded figure. Sasa hivi wewe ni mtu mzima.
Mimi nakwambia hata nikitembea tano wa kazi ndivyo hata nataka kuanza kuvaa buibui.
Unasema umeuleta mji to a standstill.
Yeah, kwa sababu una walk then you walk, na nashangaa mimi mama wake watoto wawili, mbona kwani hamuoni nyinyi? And then, oh sister, sister mwanzo Mombasa sasa. Sister duze usivae tu uonekane. But pia imenisaidia kwa kazi yangu. Imesaidia kwa kazi yangu.
Kwa kazi yako imekusaidia jamani.
Imesaidia kwa sababu sometimes when I dress up, and then watu wanaona.
Ah.
Unasikia mi I want exactly like that. Lakini unajua uzuri nowadays people understand about their figures. Kitambo tulikuwa na challenge. Mtu anakuja anakuambia I need a nguva, a mermaid.
Alafu nafikiri akivaa kwa kama wewe.
Akivaa kwa kama mimi. So kidogo nipeleke polisi.
Uongo. Kidogo mlikuwa polisi.
Ningepeleka polisi mama.
Lini hiyo?
Umeshonea mama, waist iko 40, hips ziko 40.
Eh. Ehe.
And then I want some fish.
Eh.
So when she akiona hiyo dress akishika hivi, it looks like a kanzu.
Inaitwa kizungumkuti.
Ila kizungumkuti mama, rafiki yangu nafika ananiambia, ah, nikamwambia let's go to the fitting room. Ana fit nguo inamtosha. Lakini haikai vile haikai vile because you must have a small waist.
Haikai vile alivyokuona wewe.
Alafu hips nazo.
Tuzungumze kuhusiana na kazi yako hii ya kushona. Unajua tunaonaga memes kwenye internet siku hizi. Mtu anasema mtu ameshikiwa fimbo, fundi ameshikiwa fimbo.
Hata kuna wengine anakuja na gun.
Unajua mimi mwenyewe tu ni vile sasa umezoea. Kitambo tulikuwa karibu tunakosana.
Mimi nilikuwa naiona.
Ulikuwa hapana, ngoja nimwambie mwananchi, tulikuwa tunakosana kwa sababu mimi, as you know, mimi rafiki yako niko very I'm very, nimesimama kwenye mstari.
Nilikuwa naiona iko karibu. And then you are also perfect.
Ni saa 3, ni saa 3.
Wapenda, you are a perfectionist.
Yes. Yes.
Wapenda ukisema saa 3, saa 3.
Ni saa 3.
Na mimi ukiniambia saa 3.
Wataka kuja saa 5.
Unajua kwa nini?
Eh.
Hii kazi yetu, hii kazi yetu, you know what, hii kazi yetu is very involving.
Kazi yenu mbona huwa mafundi eh. Eh.
Kutoka kwa fabric umeinunua dukani, ukuje uiweke kwa meza, ukate.
Eh.
First of all you have to look at the design ile umepewa, uisome vizuri sana.
Mhm.
And then sasa uje ukate kwanza, hayo ingie kwa machine. Uanze kushona. For you to execute that, it really needs a lot of time. Lakini mafundi vile wanavyopenda pesa, utakuja tu muulize.
Ah, basi hiyo ndio swali.
Wewe vile utakuja muulize, ah, are you able to do this?
Iko mngejibu hivyo tangu mwanzo.
You see like the dress you're wearing. Nakwambia yes, I can do it.
Eh. Dakika
Na tayari ana dress kama 10 kama hizi ameachiwa. Alafu muulize akwambia, ah, I can do it. Atachukua ile akao pesa ngapi? Pesa akipata anaweka huku chini.
So of course mimi najua mimi mwenyewe nimekusumbua mara kadhaa. Kuna wakati nilikwambia ama ninunue nguo saa hii. Nakumbuka nilikuwa na event mahali, nikakwambia ama ninunue nguo saa hii saa hii.
Ulikuwa a very big event, I remember. Ama ninunue niachane na hiyo yako na tumalizane.
Na sioni kama nina shida. Ushaikuwa na experience, have you had a very bad experience, ama what is your worst experience katika kazi hii ya kushona?
Hii kazi
Labda kitu ambacho ushaipitia na mteja mpaka ukasema we, hii nayo imekuwa noma sasa.
Ya mostly ni unaona, for you to nowadays mi mtu akikuja kwangu, a client, lazima nimsome mwili wake kwanza. Wewe ukikuja na design zako utaka kando.
Unasema ehe.
Yeah, ukuje na nikusome nione what fits you.
And then I'll advise you.
Unasema hiyo kitu tunakwambia kwanza weka kando.
Unaweka kando kwa sababu unajua nini, I will not go with your design and it doesn't fit you.
Ndio nataka kuzungumza hapo. Is there a particular experience ambayo ulipitia mpaka ukafika hapo? Basi na wewe mama wa 40 40.
Yeah. Nilipitia mama mengi tu.
Nipe yote leo.
Unashonea mtu nguo. First of all, kuna challenges tuko nazo, like kuna stima, we use electrical machines. And then mtu anakuja anakuambia, "I need this dress," and then unamwambia, "I cannot do this." Anakwambia, "Please do it," anakuplead. Kesho akija akipata hujafanya ni story ingine, cause challenge maybe like stima, the machine can also inaweza kuwa haifanyi. Fundis pia, tunakuanga na mafundi. Fundi anaweza amua aji kazi leo,
Fundi ametosheka already.
ametosheka na uko na nguo 20 to deliver and he doesn't show up. So you're just there, uko na 20 shirts to make, hayuko, hashiki simu. Ukipiga sana pia anakuwa mteja.
Ah, ghafla ghafla Devo.
Ghafla anapotea. So tunapata tunakosana, even it can easily make you lose friends. Even families zinakosana vibaya sana. Yeah. Kwa sababu ya mi mostly kuwork na family naogopa sana.
Ah.
Yeah. Mnaweza kosana. Hii ni kazi inataka a lot of time. And then ile experience nimekuwa nayo about fundis, hii kazi yetu tunafanya, for you to be there. Usikuwe muongo. Watu wanasema mafundi ni waongo, mimi nimeona fundi wa Nigeria.
Mafundi ni waongo. Mimi mwenyewe tu nimefunza ukweli.
Nimeona fundi wa Nigeria anataka kupigwa na watu, the whole community imekuja imalize. Maanake amemess up the bride.
Kwa hivyo unasema kwa sababu hiyo ndio dhana watu wako nayo kwamba mafundi ni waongo. So unasema kwa upande wako ukaamua kwamba
Mafundi ule, my dad advised me, aliniambia, you see my dad being an architect ni almost the same, ako kwa creative pia, kuchora plans na nini na nini. So unakuja unaambiwa unachukua tu, lete lete. So unachukua aliniambia if you want to make it kwa hii kazi, never lie. Tell the truth. Kama mtu anakuletea nguo anakwambia anataka express ni kesho and it's not possible, usichukue. Yeah, just mwambie, "Can you take it after 10 days?"
Ah, okay.
Akikataa sawa. But hiyo tamaa, wana tamaa sana. Tamaa wataka uchukue leo, utaleta nguo 10, nitachukua nitaziweka. And then pale kwetu tunafanya kazi, a lot of people wamepelekwa Central Police. Wana Pangani, Kamkunji, tunaendanga kuwachukua huko.
Kweli eh? Tuongee kuhusu industry ya Kenya ya mambo ya fashion design ambao wewe by the way umekuwa kwa muda wa miaka mingapi sasa?
Yeah. I was in college in 2005 and then I started practicing in 08. So ile kwanza.
08. Kwa hivyo hiyo ni
Wajua ile time nilikuwa nafanya fanya hiyo time.
hiyo time hiyo trial and error umehesabu hiyo miaka.
Hiyo time era nimehesabu hapo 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 tu. Kwa sababu wakumbuka nilikuwa nafanya beach.
Kwa sababu by the way ulipenda sana French in high school.
Nilifanya beach. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour madame.
Merci beaucoup.
Yes, oui.
You are very good.
I was very good in French.
Mbona hukupursue mambo ya French?
Ilibidi nikajituma.
Na the hotel industry.
What discouraged me was when I went to the hotel industry. Wajua sipendi pia kusukumwa sana, mtu ananiambia kile nafanya. Ilinichosha. So even si mjeuri, usiniambie sana.
Jeuri wewe. Unasema wewe ni mjeuri.
Umenipa kazi niache tu nifanye.
Ah!
So now my dad told me, You can't be employed." I think my dad alijua tu, akaniambia, "Wewe fanya tu mambo ya fashion." That's why now I ended up in fashion. Maana after form 4 wale walikuwa wamepita French, tulikuwa tunaenda, I worked in Ocean Village.
Walichukuliwa. Mlikuwa mmeenda Ocean Village eh.
Yeah, Ocean Village. Ocean Village ni hoteli ambayo ina receive like 98% ni watu wa France.
Oh, really?
Yeah. And then the French speaking countries hawajui sana Kizungu.
Oh, they're guest. Oh.
So sisi tulikuwa kwa reception front office.
Sure.
Tuko hapo kuwasaidia.
Ah. Hukupenda. Okay, mimi wanasema even me my dad, sasa mimi my dad mwenyewe aliniambia nisi mama choose any career but not the hospitality.
But not this.
But you know I love hospitality, unajua. Mimi I'm always in hotels, napenda sana.
Najua penda mahoteli ya yes.
But of course to holiday, not to work.
Ah, ah.
So tafadhali, please, the money better be coming. Future life. Wewe ni industry uliipenda?
Mimi sikupenda industry.
Ah, ulipiga B wewe.
I had a B.
Eh.
Yes. B for boy. B for boy.
Ah, ulipita sana.
Nilipita.
Hapo ulitumia mwageni.
So, Mwakenya Ayubu, kumbuka sikuwa naja tuition, unakumbuka nilikuwa naenda Serani. Tuition nilikuwa naenda Serani.
Mimi nilikuwa naenda tuition kweli?
Mimi Matuga.
Mimi nilikuwa naenda tuition ya Diani, nimekumbuka. Tulikuwa tunaenda kwa mwalimu fulani, tulikuwa tunaenda kwa Mr. alikuwa anaitwa Mr. Oure. Tulikuwa tunaenda huko. Na akina Priscilla.
Na kina Priscilla.
Eh.
Mimi sasa nilikuwa naenda Serani Boys na kina Christopher, wakina wengine na mwana kina Kinyanjui, I see them.
Ah.
So nikawa watu sikuwa na Mwakenya, yani sipendi kufanya, sometimes huwa sipendi kufanya mambo watu wanafanya pia.
Ah, mwenyewe penda zile ziko unique.
Napenda unique ya.
Okay. All right.
So kuingia katika soko la Nairobi, kwa sababu najua umesoma college Mombasa, umefunzwa pale na maskini Mr. Makasi.
Mr. Makasi, oh, may his soul rest in peace.
He was one of your tutors.
He was one of, after nilimaliza college, imagine alini receive sana. I just worked in his workshop. Alafu akanipenda tu.
Babake Caesars.
Babake Caesars. Akaniambia marehemu ya sasa ni marehemu ya.
Marehemu sasa maskini.
So akakuja akaniambia, "Oh, you know you're just a young girl. Just come." So mi ikawa, oh, the first time natumwa Kibokoni. Enda uchukue lining. Enda ulete uzi. And then when I come, anakuja ananionyesha. So he trained me, really trained me.
Because nakumbuka the whole time I was there.
Alinitrain sana mpaka me when I saw it on the blogs that I had called him like 2 days before he passed on. Tulikuwa tumeongea na yeye mpaka nikimpigia anashika simu ananiambia, "Super designer, wajua wewe ni star, wewe ni star." So alikuwa very vibrant.
Alikubali sana.
Alafu akija Nairobi, he used to come to my workshop, anakuja na encourage go for lunch. Akifika Nairobi akikaa sana, anything he wanted from here, fabrics na nini, ananituma mimi. Now
Nini kabisa ulijifunza kutoka kwa Mr. Makasi?
Mr. Makasi ni the finishing ya nguo.
Finish yake noma, eh?
Yeah, he's very perfect.
Okay.
Yeah, yani wewe ukistitch lazima iende a very straight line. Hata alinibomoesha, naambia bomoa hii.
Okay.
And then unakasirika nakwambia you're not going home today mpaka umalize hii nguo. So natoa a lot, nabomoa, nashona tena mpaka alikuwa ananiambia, "You see, mimi nilikuwa nakwambia wakasirika, lakini ona sasa." He's such, alikuwa na roho jamani, mimi niliona amekufa mpaka iliniathiri.
Unajua ile siku mimi napata taarifa zake tulikuwa na wewe. Sio kwa umeshuka kwa gari langu. Sasa mimi alafu tulikuwa tumekuwa na very sijui nilikuwa nimetoka kazi kwingine. Sasa nimechoka, nikaona nikikupigia nianze kukupa hizi habari.
And then you had also received bad news about your friend. Yeah.
Yes, about Winnie. Because nakumbuka I was also very burdened, nikawa sina nguvu za kukueleza. Pole sana. So kuingia kwenye soko la Nairobi, having been trained in Mombasa. So hii ni town.
Hii ni jiji, capital city.
Hii ni jiji ili na wenyewe, industry na wenyewe.
Lakini sisi wenyewe sasa
Hapana, industry ni yote.
ni sisi.
Nairobi ni yetu, tumechukua.
Can you imagine?
Nakuuliza kabla uje ubobee sasa uingie kwenye katikati, kwa sababu unashonea mahoteli, unashonea maselebu, unashonea watu wa nguvu, you have gone into corporate and all that.
Yeah. Yeah.
Kuna mahoteli kadhaa hapo na watu wakienda pale reception wanaangalia kazi yako.
Wanaangalia, wanaona kazi yangu, sales and marketing, wanaona F&B.
Yes. Yeah, even security, butlers wale.
Yeah.
Kabla ufike hapo, how did you penetrate? Na yani ilikuwa rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani?
And it's not easy. You have to be persistent sana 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 sana. And then ujue unataka nini in life. Just know what you want. Usikasirike, don't give up. Like, for you, wewe umekuwa sana. Yani mimi ukitaka any event, unaniambia, I dress you. Even in, you remember when we went to Argyle Hotel for me to get
Wape habari jamani, waeleze jamani, jamani.
tukaenda tumefika, jamani, mimi unaniita nakwambia I'm so tired, I'm so tired.
Argyle pale.
Unaniambia wewe mama toka tunywe wine.
Kwa sababu nakuja tukunywe wine. Wewe unashangaa jamani, mama Champion ana lazima gani?
Jamani mama champion, kazi ya ufundi ni ngumu, niache kwanza nipumzike. Lakini sasa just come, just come, we have a glass, we catch up nini, tukafika and then some two ladies wakaadmire, I had a dress and then you were there telling them she's the one who dresses me. They picked my number within 2 weeks wakanipigia. So I started mambo ya hoteli at Royal Tulip, nikawa dress the front office, then wakanikubali, wamekuwa wakinipea kazi. Then from there also Argyle, there's a guy at Royal Tulip alimove to Argyle, akapata wanataka uniforms pia, then akanipigia, then wakanipea kazi.
Yeah.
So I dress most of their stuff.
Okay.
Yeah.
Congratulations.
Asante.
Wakati unapofanya kazi na mashirika, unajua mashirika is different.
Eish.
It's different from individuals.
Ehe.
Individuals are already complicated. Sasa haya ni mashirika, ni organizations, protocols zinakuwa observed. Experience imekuwa namna gani?
Dealing with corporates si rahisi. 'Cause huyu anataka hii and then most of the time tunafanya uniforms. So kila mtu anakuja na you have to take the measurements, uende ushone, uwalete fitting. Kuna mtu atakwambia, "Ah, I don't like this fitting. I need it very loose." Mwingine anakwambia, "I need it very tight." Hey, uko karibu pia kukasirika uchene na kazi, lakini tunapambana.
Unapofikiria town.
Nikifikiria vile Nairobi iko na uchumi, nasikiza mteja, naenda tunafanya rectification, lakini tunaleta. Lakini mi napenda corporate sana 'cause wanakupea kazi kubwa.
Ah, good.
So it also gives you some money that you can even start something up with it.
Speaking about kazi ambazo umefanya, which corporate, ambao ni mojawapo ni corporate, umefanya nguo ambazo zimeonekana on New York Runways.
New York Runaways, nieleze.
New York, alafu kuna there's a lady in California. Hata saizi tunafanya, even next week nafaa kutuma zingine. So she's a designer there. So we collaborate with her.
Au unawapata vipi nao?
Through friends, referrals. Yeah, referrals. Mmoja in the US alikuwa referred by a lady. And then there's another one in UK. So even now we have another one in Norway. So we tunafanya, we have even a pop-up on 17th of November.
Oh, really?
Pop-up market in Norway. Na huyu anataka tukue partners.
Oh.
So we are there now, we are trying to discuss vile tutakuwa and ownership na kila kitu.
Okay. Tunapozungumzia swala la referrals, kwa wale watu ambao wafahamu, ni ile kwamba mimi na kurefer wewe kwa mtu aya mwingine hivyo hivyo.
Yes.
Tuongee kuhusu interpersonal skills. Interpersonal skills, yani masuala ya kwamba vile ambavyo una deal na watu, kwa sababu nafikiri swala la referrals works better if you are good at interpersonal skills. Hii ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba wewe you are very good at, ama ni kitu ambacho umejifunza kwenye biashara yako?
How, yeah, kwenye biashara you have to know how to receive the client. Unamwongelesha vizuri. Hata ukikosea jamani, you just apologize and you know, hata kama client ako makosa, you know how to put it. Usikuwe mjeuri kwa hii biashara. Just be kind, be kind please. Yeah. So and then pia workmanship. For you to be referred lazima ukuwe very neat, alafu una execute, alafu pia client akija na certain idea, you can add something on top. So you bring out something, yani inakuwa a bit fancy, na pia unaweza muadvise, so this is not right, let's do this, this will look good on you.
Okay.
Yeah. Alafu pia tunatumia the legit fabrics. Si tunaenda Eastleigh, you buy those fake fake fabrics. Na sijasema Eastleigh, Wasomali wasije wakanishika. So you just get the genuine fabrics. Al-Shabaab sija wakanishika.
Nakuuliza, tumeongea swala la mafundi pale mwanzo na ukazungumzia swala la kwamba mafundi wanaweza kufeli ama wakakumake.
Character development.
Nipe character development ambayo fundi alikupiga. Nipe fundi.
There's a time I had two weddings. Moja ya Lamu, ingine ya Meru.
Very different, okay, places those ones.
Yes.
Ehe.
And you know Merus, eh?
Yes.
Fundi akaja akaona kazi ni zimeingia. Because oh, ya Lamu we were making the groom's outfits na the groomsmen. Ya Meru I was doing the entire wedding. Watoto, the bride, the groom, groomsmen, bridesmaids na yani the entire mpaka wazazi. And then now that time I had one fundi. Nilikuwa sasa ndio nimeingia Nairobi, like niko na miaka 2 after nimetoka shule.
Na fundi yule namkumbuka jina lake. Leo kutoka Mombasa yule.
Katana. Fundi akaja akaniambia, "Madam, I need a meeting with you."
Yes.
Hey, kashangaa jamani, fundi ameona opportunity mahali.
Anataka kukutuma, anataka kutuma State House umshone.
Yaani anataka kuniambia jamani State House inataka curtains. So now fundi akaniambia, "Madam, nimechoka na kazi yako, kesho siingii.
Yes. Fundi huyo.
I have a small baby." Mwende wangu jamani alikuwa na mwaka mmoja. Hey, hey.
We?
Hey. Lakini let me tell you about our work. Ukitaka kuwa designer, make sure that you know how to do it. You can identify hii design inataka hii fabric, hii mshono yakatwa hivi na unaishona hivi. Yani you can even see
Yaani wasema designer mzuri ni ajue kushona pia, awe fundi pia.
ajue kushona, yeah, ajue kushona tu. Mimi kwa sababu mafundi wasipoingia kazi, mimi naingia kwa mashine. Akiingia kesho anapata mimi nimeshona suti mbili.
Unakanyaga mashine.
Yeah. So fundi akaniambia, "Haji, ah, okay. Kwa nini?" Ah, nimeona nikafungua kazi yangu mimi. Hii yako.
Ashachoka.
Nimechoka mimi, hapana. Naenda kwetu.
Akaenda kweli?
Alimaliza.
Akaenda?
The fall alienda, nilikuwa natoka kazini saa 6 usiku mimi.
We.
Yes.
Nguo lakini zilienda.
Good thing nilimaliza, Wameru kawamalizia mwenyewe.
Zile kazi zilienda.
Wameru kwanza kadili nao, nikawapelekea nguo zao Meru. Haya, watu wa Lamu pia, na alikuwa polisi AP.
Zikafika kule ziko zaidi.
Zikafika Lamu, nakumbuka, ya zikafika vizuri. So ukue tu unajua hii kazi. Yeah, just know how to, this design suits this fabric, inakatwa hivi, how to take measurements pia. Shona nguo, then you'll be okay.
Okay. Tuzungumze urafiki.
Yes.
Sababu wewe ni rafiki yangu wa dhati sana. Wewe ni rafiki wangu wa dhati na in fact Anthony Ndiema, I was with him here on the Queen's podcast.
The first one, eh?
Yes. Na akawa anasema, wewe urafiki wenyu.
Yes. Mbona siku hizi mmekuwa
Sisi tumekuwa marafiki kwa miaka 20 na. What do you think is our nini? Wewe unafikiri ni nini imetufanya tukiwe marafiki for that long? What do you think?
I think ile kuwa na
Ama vile tuongee Kikamba?
Kwa hiyo wale marafiki wengine si Wakamba.
Hiyo ni top up. Hiyo Kikamba ni top up. Ile kitu najua ni yani having a clean heart, good intentions and being loyal. Yeah. Wajua kwa nini?
Ngoja nikuulize.
So sometimes, yeah.
Malizia sometimes.
Sometimes wewe waweza nipigia simu, mimi sishiki. Kama two times and then I'll call back and you receive na tuendelee na story kama ilivyo, and then we are not
Kabisa. Na kuna siku nitaamka nikwambie leo sipatikani.
leo usinipigie simu
Na sipatikani kabisa na niko sawa kabisa.
na mimi naingia gari naenda.
Unashika shughuli zako.
Yeah. So usikuwe tu.
Do you think like cause personally nimerealize my friendships are from way back, zile ambazo nimemudu nazo. Unafikiri friendship ya sitaki kusema uzeeni.
Tushazeeka mama. Tuna watoto wakubwa.
Jamani, Mungu wangu, jamani, ni siri jamani.
Yeah.
Unafikiri kutengeneza urafiki katika ukiwa mtu mkubwa kuna like it's difficult, like it's impossible?
For me, I don't think if I can handle a new person. I don't think I can handle kwa sababu pia Nairobi hii.
Nilikuwa nakuambia sio tunapiga zetu peke yetu, mbona tunakuleta mambo ya pembeni wanakuleta hapa Nairobi?
Nairobi. Mimi nasema hii Nairobi. Hii Nairobi. Sidhani kama
Kwa sababu Nairobi, ni town. Kila mtu, everyone for himself, God for us all.
na kila mtu anapigania mambo yake, yani nobody cares.
Fursa.
Unajua sisi we are so caring, eh.
So unahisi kama urafiki ukitoka udogoni pale ambapo mnaelewana, because I know you, I know you, I know you, I know you can never nini, huwezi kunikata miguu, huwezi kuni, do you think that is the, because I feel like I think that.
Pia kuna watu pia wamekuja wakakosana sana and they've been raised together.
Oh really?
Yeah, watu kuna, I think when you realize that
Wewe ushakutokea hiyo kwamba mtu umegrow naye tangu udogoni alafu akaja mkakosana naye vibaya?
No.
Oh.
Lakini mimi kuna vile huwa naona alafu naondokea.
Oh.
Naondokea.
Unaondokea.
Nikiona tu no.
Lakini wewe rafiki yangu pia una wakubali watu rahisi. Unajua mimi siwakubali watu rahisi sana. Sina kibali hicho.
Huna kibali.
But I will be very friendly, but sitakuwa kani wewe ni rafiki yangu wa dhati. Kwa sababu I don't know, maybe labda ni kwa sababu ya kazi ninayofanya, labda shughuli ninazozifanya, so I'm very protective. Ama
Nafikiri ni personality ya mtu, lakini for me, mimi I don't make friend easily.
oh. Unawakubali tu.
Lakini mimi kuna vile tu nikiweko na leo ngako na kesho, yani we
Wewe unaongea na watu wa bodaboda kila mtu.
hata Uber naingia na kwa story ka zote. So lakini mimi when it comes to friendship, mimi huwa niko na boundaries.
Kuna urafiki ambao ushawahi kuumiza?
Mimi niko na boundaries.
Najua una urafiki ulishawahi kuumiza. Kuna urafiki ulishawahi kuumiza wewe.
But good thing with me, I can even tell that for me to say that this is my friend. Wajua kuna watu nitaka nao wafikirie, we are just having lunch, alafu huyu naye tunaongea hii, huyu mwingine naye tunaongea hii.
Oh. Kwa sababu unajua hiyo story, kuna urafiki, acha nikuulize sasa kama swali.
Yeah.
Kuna urafiki ushawahi kuumiza, betrayal, labda mtu alibehave katika namna fulani, alafu mwisho ukagundua.
Nilikuja kugundua, yeah, na tuweza mtaja pia, tuweza mfanya trend yule.
Usifanye nimtaje. Tunaweza mtaja, hii ni podcast.
But now ni wale marafiki ambao I think those jealousy fellas, wanaona maybe you're doing well and all that, and then they go behind your back, start spreading fake rumors about you. Alafu sasa inakuja inakuwa when you realize that she's the person who's doing this, and then she was also my business partner at that time.
I remember very well.
Yeah, tulikuwa tunafanya naye 'cause alikuwa anaenda like Bangkok, analeta vitu tunauza, wamsikia ako Guangzhou, ako Thailand, akileta, mimi I'm good in marketing, tunauza, tunauza, then ilikuja ikaisha tu, and up to now I don't even know about her. Na tuko tu.
Mko tu.
Yeah.
Hiyo ulijifunza nini kutokana na friendship ya namna ile ambayo ilitokea mtu uliyemdhania ndivyo ukajua sivyo?
For me, what I usually say, yeah, until I trust you, that is when I can tell you what is in my heart. For me, na hakuwa, yeah, kutoka na hiyo experience.
Oh, kutokana na hiyo experience, oh?
Good thing, hakuwa anajua anything about my life and all that.
No, okay.
Mi huwa hata I even tell my sister, huwa namwambia the only person I can tell my stories ni Mwende and you. Because I treat you like my sister.
Yes.
Tumetoka mbali, wewe ni sister yangu. Yeah.
Msifie jamani, mimi jamani, msifie, msifie.
Ah, rafiki yangu jamani. Alafu pia wani wavaa nguo, wani market. So,
Jamani, mkiona ninavaa mjue ni yeye kanitengezea.
wani market, wani market, so
So Sasa hivi uko na duka mjini. I know you're expanding soon enough.
Niko na duka. Very soon we are moving to a new place.
Yes.
Yeah.
I'm very proud of you.
Yeah.
Pasi na hayo mengine ni yapi tutarajie kutoka kwa Lilian Mbithe Maundu?
Tunataka, what I'm planning is having a production factory.
Amen.
Yeah, because nowadays niko na watu kama like four. Na I'm doing production for them.
You supply.
They have a cloth line, so wanakuja kwangu, I make their outfits, then they, yeah.
Okay. Okay.
Like four. Yeah.
Okay, sawa sawa.
And then I'm also doing uniforms za hoteli. I'm also doing weddings, individual. Yeah.
Nataka kufungua oh, ama unataka kuingia Kisumu? Eh?
Tunaweza fungua branch anytime, anytime.
Yes. Kumanage kuwa na familia na kuwa kazini na kuwa mwanamke ambaye you're a career woman right now, you're a profession na you are, by the way, your job, mimi wajua nakuangalia, wajua mimi kazi yangu, so okay, it's engaging, but it's not, it doesn't take a lot of time.
And yeah, our work is
It's very engaging, but it doesn't take yours takes a lot of time.
our work. A lot of time, and you have to be in the internet to see, like sasa kama saizi tunaona New York what's trending, tunataka kuona Paris kunini kunaendelea, Kenya what's trending. So yani lazima ukuwe kwa internet sana kusoma, kujua, and then the new fabrics zile zimetokezea Nigeria.
No, pasi na hiyo, like just work on day to day. Mimi naona saa zote uko kazini, nikikupigia asubuhi uko kazini, nikilala uko kazini.
Alafu unajua unaweza lala kazini pia.
Oh, okay.
Ukicheza weza ishi pale because you know it does, umeshika nguo and then kuna ile utamu. Mtu akija akivaa akikwambia "This is it, congratulations," unasikia unaweza anza ingine saa hiyo hiyo.
Oh, kwa hivyo ni passion ya kazi.
Yeah. Ni passion ya kazi, and then kazi yetu inataka a lot of time. Hii si ile utakuja kwambia mtu "I need such a dress."
Clearly.
You have to be there. Me, I have to be there. Actually, most of the time I do the cutting.
Okay.
Yeah, I do the drafting and cutting.
All right.
And then naambia fundi, "This is what you do. Hapa nataka 1 inch mpaka chini, hapa nataka half an inch." So you unapea instruction, unapeana instructions.
Inakuwaje kuwa, kwa sababu najua mafundi wako wengi ni wanaume. Being a woman, you're instructing, you're telling them this, fanya hii, fanya hii. Ikoje ile experience, iko pale vipi?
Mwanzo wao wenyewe wanapenda kufanya kazi na mimi. Kwa sababu unajua nini? Mimi mwenyewe, you know what?
Ah, jamani. Hafiki. Ati wenyewe wanapenda kufanya kazi na nini?
Wanapenda kufanya kazi na mimi because you know what I tell them? I tell them you are open. Wajua ukiwa na idea lete. So mimi nimewacha kama uko na idea.
Ah, okay.
They even come and tell me, "We saw something we want to try," na wapatia chance wanafanya, and then wakifanya, si hata akikosea, I'm not so hard on them because I know their work.
Okay.
Najua ile kazi it's so involving.
All right.
So mimi
Kuna wengine mlinikosea lakini ni sawa tu, tuko tu sawa.
jamani, rafiki yangu, si tuliomba msamaha.
Fundi wako jamani.
Tulileta jamani Hennessy. Kwani hukuichukua Daro Safi? Eh?
Okay, all right. Na oh, nilikuwa nakuuliza managing familia na hii unajigawanyaje? Unachukuanga muda unapeleka watoto nje, unafanya nini?
I usually have time with the kids on Saturdays and Sundays. Yeah. Hiyo ndio wananielewa, hata wenyewe ni mastylist wanaambia, "Mom, we want this, we want this."
Oh, it's also in them.
Yeah, like Kendi anataka kushonewa vitu, vitu.
Oh, yule mdogo yule, unaona kama atafuata nyayo zako?
Eh. Kendi kwani faida yake shuleni ameandika she wants to be a fashion designer. And then she was asked by the teacher, "Why do you want to be a my mom dresses very big people in the TV in the country."
Really?
Anaulizwa kina nani? Anaanza kutaja watu mpaka politicians.
Oh, really?
Like you know we dress our MCA. Sisi familia yake yote we dress Mr.
Ah.
Honorable Paul Kados.
Kados.
Yeah.
Okay.
He's the chief, ni nani yule nilikwambia, speaker.
Speaker. Oh, speaker.
Yes, speaker of the county assembly, county assembly.
Unajua nimeogopa kusema, unajua sasa. I didn't know tutaweza kufanya interview vipi. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa tumeweza.
Na inabamba, imeshika, imeshika.
Nimeshika sana interview. This is the girlfriend's edition. Yes.
Yes.
So, kwa hivyo siku za hivi karibuni tukuone nje, nje.
Nje, of course, kuna watu
Ungetamani kuvisha nani nje? Pasi na kuvisha queen. Who else do you desire kumvisha pale nje?
napenda Oprah.
Umefikiria nani?
Oprah.
Ah.
Naweza taka kumvisha because she's an icon.
Avae nguo yako sasa.
Avae nguo atokelezee.
All right.
Yes.
Thank you so much for coming to the Queen's Podcast.
Thank you so much for inviting me, jamani.
Of course, unakuanga pale kwenye crew, lakini leo you're here. This is so nice. This is so nice.
Yeah, so this nice. Na kuongea tunaweza ongea mpaka kesho, ni vile, yeah.
Wacha tumalize show ndio tuweze kuendelea.
Yes. Tuendelee.
Guys, that's Lilian Mbithe Maundu for you right here on the Queen's Podcast, exclusive on the Future Live. Hii inaitwa Future Live.
Future Live.
Hii ni future.
Ndio hii.
This is the future.
Yes.
Let's toast to the future. Cheers.
Tumo.
Bye bye, guys.
Bye.